Ujambo mpenzi mtazamaji, asubuhi 16 mwezi Februari mwaka 2024, popote ulipo, karibu tujumuike kwenye taarifa zetu za yanayojiri, tukupashe na yale ambayo yanagonga vichwa vya habari kutoka maeneo mbalimbali humu nchini. Bila shaka wanahabari wenza vile vile watakuwa wanatueleza ni yapi yanaibuka. Kumbuka katika sehemu ya pili vile vile kuanzia mwendo wa saa 6 tutakuwa na sehemu yetu ya jarida ambayo huwa tunayapa kipaumbele kuyachanganua yale ambayo yamegonga vichwa vya habari wiki nzima. Karibu. Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva. Familia mbili katika kijiji cha Kamito, Kapenguria, kaunti ya West Pokot zinaomboleza baada ya wana wao kufa maji walipokuwa wanaogelea mtoni. Isaac Ruto na Elias Rotich ambao wote wana umri wa miaka 10 na wanafunzi wa gredi ya 3 katika shule ya msingi ya Kadongo walizama ndani ya mto Kwilitei Jumatano jioni.
Watu waliogelea mara ya kwanza vile nasikia, na wakatoka wakakaa kwa mawe kidogo. Wakaogelea mara ya pili na wakasama ndani. Huyu wangu kumchukua yangu akaanza kusama. Huyo mwingine ati akatoa mkono hivi, huyo mwingine anataka kushikilia mkono, wakafurutwa wote wakaingia ndani ya maji.
Hii mtoni yetu ya Kilitei amemaliza watu kweli. Amemalizia sisi watoto 5 kwa saa hii. Ya mwaka jana na ingine watu sijajua, lakini watu nasema amechukua ingine tena.
Mto wenyewe si hii sio mara ya kwanza imemeza watoto. Hii ni mara ya 4 sasa kufikia saa hii. Mwingine alifariki miaka 1994 aliaka hapa. 207 mwingine akafariki hapa. Na ndio hii sasa wawili wamekuwa sasa tumehesabu ni watoto 4. Na
Hii mtoni watusaidie sana, watuchimbie maji, kama ni boreholes, kama ni dam, watuchimbie dam na boreholes ili watu wapate maji kwa karibu.
Ama kweli mtazamaji, ni machungu hayo, tunatoa pole zetu.